Sauti, sauti, sauti ya hamasa. Sauti, tega sikio. Sauti, sauti ya hamasa. Sauti, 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 sauti ya hamasa. Sauti.
Je, masoko ni muhimu? Ngoja niwasomee hapa, sikiliza. Kwa nini masoko ni muhimu? Wateja ni watu muhimu sana kwa ajili ya biashara yako. Wateja ni watu muhimu sana kwa ajili ya biashara yako. Kama hutoi kile wanachotaka, kama hutoi kile wanachotaka katika bei wanazokuzikubali na kuwahudumia kwa heshima, watanunua mahali pengine. Simple tu. Yaani kama hutoi vile vitu wanavyotaka na kutoa kwa bei wanazotaka na kuwapelekea, watakuacha wewe, watakwenda kununua mahali pengine. Watatafuta alternative, watatafuta kitu kingine mbadala, wataamua kwenda kuuza, kununua mahali pengine, na wewe utabaki na biashara zako zitakudodea hapo. Alafu unasema hey, see, labda kuna mama ndiye wamemfuata sana, anauza, huyu mama ananiloga bana, we acha tu, we acha tu, biashara hii ni ngumu sana, hapa kuna kauchawi anatumia, ama huyo ni Freemason, usimuone hivyo, huyo ameshatoa hata mtoto kafara. Kumbe uongo. Biashara ni ulimi wako, biashara ni macho yako kuona mbali, biashara ni jinsi unavyowachukulia wateja, unachukulia kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu na kuhakikisha. Ni rahisi sana kupata mteja, lakini ni vigumu sana kurudisha mteja ambaye uliyemfanyia upuuzi alafu akakuacha. Mnanielewa eh? Yaani ni rahisi sana kupata mteja, lakini ni vigumu sana kumrudisha mteja ambaye ulishampata na wewe ukamfanyia mambo ya ndivyo sivyo, alafu akakukimbia. Utatoka jasho kumrudisha. Sasa sikiliza maneno machache. Chunguza. Tunapoongelea kuchunguza, unaposikia kuchunguza ni kufanya utafiti, si ndio eh? Chunguza kuhusu wateja na washindani wako. Chunguza kuhusu wateja na washindani. Tutachunguzaje wateja? Tutachunguzaje washindani? Wateja hununua bidhaa au huduma mbalimbali ili kukidhi mahitaji yao. Yaani unaposikia mteja akija akinunua kitu kwako, anahitaji fulani. Hawezi, yani ni wachache ambao wananunua vitu tu bila kuwa na mahitaji navyo. Wanataka kile kitu. Kwa hiyo wateja hununua bidhaa au huduma mbalimbali ili kukidhi mahitaji yao na matakwa mbalimbali. Kwa mfano, wateja hununua baiskeli kwa sababu wanahitaji usafiri. Nguo nzuri sababu wanataka kuonekana nadhifu. Redio kwa sababu wanahitaji kusikiliza habari na burudani. Utakapoelewa mahitaji ya wateja wako, unaweza kuamua uuze bidhaa au huduma gani. Kwa hiyo kama utajua mahitaji ya wateja wako, ndio mwanzo utaanza kujua uuze kitu gani. Fuata hatua zifuatazo kuwaelewa wateja wako. Jambo la kwanza, chunguza kuhusu wateja na washindani wako. Hilo ni jambo la kwanza. Fanya utafiti kuhusu wateja na washindani wako. Jambo la pili, chunguza iwapo kuna wateja wa kutosha. Sasa ukizalisha kitu lakini wateja ni wachache, utauza kidogo. Ukiuza kidogo, manake faida nayo ni nini? Kidogo. Lakini ukiuza sana, manake faida kubwa. Chunguza ujue, je, wako wateja wa kutosha? Sasa chunguza kuhusu wateja na washindani wako. Namba moja, ili kuchunguza kuhusu wateja na washindani wako, jiulize, unaanza kujiuliza maswali. Swali la kwanza, je, ni aina zipi tofauti za wateja ninaojaribu kuwauzia? Ni aina zipi za wateja ninaotaka kuwauzia? Hapa aina ina maana hivi, je, ni watoto wadogo? Je, ni watoto wa shule? Je, ni watu wa umri wa miaka 18? Je, ni watu wazima? Je, ni wanawake? Je, ni wanaume? Sikiliza sasa habari ya soko. Tukasema kwamba mambo haya unapoyafanya unafanya kitu kinachoitwa utafiti wa masoko. Yaani unafanya uchunguzi ili utakapopata yale majibu yanakusaidia kujua kuweza sasa kuridhisha hayo mambo manne: kupeleka bidhaa ile wanaotaka, kupanga bei ambayo wana uwezo kulipia, Kuwafikishia, unawafikia na kufanya matangazo. Katika utafiti huu tunapoongelea masoko tunafanya inaitwa marketing mix. Marketing mix yani ni mambo muhimu ya masoko ambayo yatakufanya wewe uweze kufanya biashara, uweze kutangaza bidhaa yako iweze kupata wateja. Na hayo zinaitwa, kuna 4 P's ambayo baadaye ziliongezeka zingine 3 P's, kwa hiyo tukawa na 7 P's. Alafu nitazieleza kwa Kiswahili. Ya kwanza inaitwa product. Product or service. Si umeona P? Sawa eh? Ya pili ni price. Umeona P ya pili eh? Ya tatu ni place. Sawa? Ya nne ni promotion. P ya kwanza, P ya pili, P ya tatu, P ya nne. Sasa si mmeona tunaongelea, tumesema biashara zote zilizoko duniani zimegawanyika katika sehemu ngapi? Sehemu ngapi? Sehemu ngapi? Kuzalisha bidhaa ama kutoa huduma. Yaani biashara zote unaziona aidha ni biashara ya bidhaa ama biashara ya huduma. Yaani vile vitu ambavyo tunaweza tukavishika, tukavinyanyua, tukavipima, hiyo inaitwa bidhaa. Huduma ni mambo tunayofanya ama kufanyiwa na watu. Kwa hiyo huduma hazipimiki, lakini vitu vinapimika, vinaonekana. Huduma unaweza ukaiona, lakini zingine hazionekani. Hiyo ndio huduma. Sasa hizi P hizi mara nyingi ziko kwenye mambo ya vitu, bidhaa. Sasa hizi zingine P tatu zimeongezeka kwa sababu kuna huduma, na hii ya nne, ya tano inaitwa place ama mahali, ya sita inaitwa process, na ya saba inaitwa physical evidence. Nimeamua kuandika Kizungu ili muone hizo P, lakini sasa nakuja kwa Kiswahili. Bidhaa au huduma. Sawa eh? Hapa ni bei, hapa ni banda au mahali, hapa ni bango au matangazo. Sasa sisi kwa Kiswahili, sisi Waswahili, hizi za kwanza tunaita 4B, B4, bango, bei, banda, sorry, bidhaa, bei, banda, bango. Ili kufanikiwa katika biashara, lazima uwe na bidhaa au huduma wanazohitaji wateja wako. Sikiliza, hajasema tu kwamba uwe na bidhaa au huduma. Unatakiwa uwe na bidhaa au huduma lakini ambazo zinahitajika na wale wateja wako. Sawa? Lazima uwe nazo. Hii inaitwa bidhaa na ni jambo la kwanza muhimu katika masoko. Chunguza wateja wanahitaji nini. Wakati wote sikiliza yale wateja wako wanayopenda na wasiopenda. Wakati wote sikiliza yale wateja wako wanayopenda na wasiopenda. Mara mahitaji yao yanapobadilika, nawe badili bidhaa huduma ili kukidhi mahitaji yao. Fanya utafiti wa soko zaidi. Unapojua wateja wako wanataka nini, unaweza kusambaza bidhaa au huduma na kuongeza mauzo yako. Jambo jingine, uza kile mteja wako anachotaka. Uza kile mteja wako anachotaka. Lakini vile vile katika huduma kuna ubora. Huduma zote ama bidhaa zote zinalengwa katika ubora. Ndio maana tuna TBS. TBS, Tanzania Bureau Standards, inapima ubora wa bidhaa. Alafu kuna design mbalimbali. Kuna vitu vingine vikubwa, vidogo, nyingine imechongoka, Hata magari unaona ile IST, lakini kuna Corolla sijui kuna Harrier, kuna sijui nini, design mbalimbali, si unaona eh? Hata kwenye magari ukija kwenye labda pikipiki nazo ziko Honda, ziko sijui bajaji, ziko nini, unaona aina design mbalimbali. Kwa hiyo hiyo nayo iko kwenye huduma, lakini vile vile kuna features. Features ni muonekano mbalimbali. Alafu kuna brand name, kuna brandi. Brandi tuna maana kila bidhaa ina ulinzi wake. Yaani unaona kila bidhaa, kwa mfano unapokuwa umetengeneza labda gari lina brandi yake, ile brandi inalinda yule mtengenezaji wa ile bidhaa asije mtu mwingine akatengeneza ile bidhaa akaingiza sokoni. Kuna sheria za kimataifa copyright, ambayo mtu anakuwa nayo inayomsaidia kwamba ukiiba ile brandi yake ukatengeneza kama yeye alivyotengeneza, unaweza ukashtakiwa ukalipa mamilioni ya fedha. Wanakuwa na brandi. Lakini vile vile kuna vifungashio, kuna maboksi, kuna karatasi, kuna nailoni, kuna namna ambavyo vinavyofungashiwa hivyo vitu. Zamani biashara ilikuwa mtu anakwenda mjini analeta mali hapa Mbulu. Siku hizi magari ya wazalishaji yenyewe ama watu wa huduma wanaleta mpaka hapa. Kwa hiyo haya yote yanahusu hiyo bidhaa ama huduma. Sasa ngoja nisome maneno machache kuhusu bidhaa hapa. Anasema hivi:
Sauti, sauti, sauti ya hamasa. Tega sikio, sauti, sauti ya hamasa.